Mchawi, Imamu mchawi.
Usijaribu kuongea chochote kile. Ulichokiona hapa kibaki kuwa siri yako. Sijui tumeelewana? Ukijaribu kufungua kinywa chako na kumwambia mtu yoyote yule, itakugharimu maisha yako yote.
Basi mwangalie mara moja.
Haya, sawa. Sijui baba atakuwa ameenda wapi, maana hata huko ndani hayupo na mlango kaacha wazi.
Itakuwa yupo mbali, maana hajafunga mlango. Basi tumsubiri.
Sawa.
Wewe ina maana kushoni hamna mtu?
Ndiyo bibi, hii kanga ni ya kwangu, nilisahau. Pole sana, ingia sije ukayamwage hapa.
Niamwage mara ngapi wakati nishashusha mzigo hapa na bandarini sijafika?
Yaani Dafeti, huyu mzee lazima tumchunie mpaka kieleweke, mpaka atuambie huyu mdada ni nani na amekuja hapa kufanya nini. Maana tokea amekuja mimi sielewi kabisa. Hii nyumba imekuwa nzito, nikilala naota ndoto za kutisha, maana naota nakabwa, yani hata sielewi. Yaani simwamini kabisa mgeni aliyokuja, na sijui kwa nini yupo. Naona mipango yetu kabisa inaenda inakwama.
Sema wewe, maana ningesema mimi ungeniambia oh, dada unamuonea. Hivi unajua nini? Tena kuanzia sasa hivi inatupasa Kakoso tumchunie. Unajua kumchunia? Tusimsalimie, tumnunie, hata kama akituita tusiitike. Yaani akipita huku si tunapitia huku. Halafu unajua sielewi hivi huyu mwanamke au ni mwanamke wake? Unajua mwenyewe nashangaa, au ni mke mwenzetu? Maana najiuliza jibu silipati. Mtu mwenyewe amejazia jazia, unajua mpaka
Mi sijali, iwe ni mwanamke wake iwe ni demu wake, mi sijali, ila tutokee amekuja udada, nimekuwa na wasiwasi na Machale. Kama unavyonijua mimi ni mtu wa hisia, nahisi udada atakuwa mchawi. Mimi nahisi atakuwa mchawi kabisa, yaani hisia zangu zinakataa mimi na yeye. Yaani kila nikimwona damu inasisimka. Mimi na Machale sana, atakuwa mchawi huyo. Utaniambia.
Hamna kumuongelesha Kakoso.
Tena afadhali.
Tena atakoma. Mwendo ni huu huu, yaani hatulazi damu mpaka kieleweke, na huyo tutamjua ye ni nani na kaja hapa kwa sababu gani. Lazima tutajua. Tulia.
Lakini malkia wangu, una uhakika kama yule mbwa hatotoka kule sehemu tulipomweka na ni madhubuti kwake?
Nina uhakika hawezi kurudi, sababu lile bonde lina wanyama wakali, na pili nimeomba kwa mizimu yangu. Si unaliona lile ni bonde, ile ni mizimu yangu mimi yanahukahuka, ina maana lile bonde la Livava. Nimeomba kwa mizimu yote, hawawezi kumtoa, watafuga roki.
Malkia wangu, wewe una nguvu za kutosha na ni mchawi mkubwa. Kwa nini usingemuua?
Ni roho, nilishakwambia tangia mwanzo kwamba nimejaribu kila aina ya sumu nimeshindwa, na ndio maana nimeomba mizimu ihangaike naye.
Nimekubali malkia.
Wewe kijakazi, hakikisha hii siri unabaki nayo, hakuna mtu yeyote anapaswa kuijua, na endapo akijua, unajua ni nini nitafanya. Wewe sio mgeni na mimi, na unajua kufa bila dhambi ni dhambi.
Tena yale yale ya mwaka juzi. Sijui katufuata nini tena. Wewe ushatupa uhuru tuache.
Akagane na watoto wenzie.
Chungwa
Rudisha machungwa ya watu.
Yameanza mama.
Kumekucha.
Nimewapatia nguvu, lakini mnazitumia vibaya.
Bana wewe nguvu sisi tunazipata.
Hapana. Alafu sisi hatutumii vibaya kwa sababu muda mwingine tunakuwa hatuna hata hela tunaenda kula.
Tunaenda kula tu hivyo hivyo. Hatuchukui hata vitu vingi, si ndio?
Si mbona hapa tumeacha nini?
Vitu vingi. Tumechukua ndizi ngapi?
Ndizi moja moja.
Tu na machungwa haya hapa ya akiba.
Sema wewe hapo umeongeza tamaa. Mimi nimechukua manne wewe matano. Una tamaa wewe baba.
Ili hapa sisi tumekubaliana tumpe yeye.
Ah, sawa. Mishi haya.
Tumpe mwenye nguvu zake.
Haya bwana, sisi tunaenda.
Rudisheni vitu vya watu.
Sasa Mishi Bomba, Beyonce.
Tunarudishaje tena?
Hivi tukirudisha haya machungwa sisi watu wazima sitaonekana wezi? Au mtu mzima kama una ndevu zake hizi arudishe machungwa eti baba niliiba. Si aibu hiyo?
Au tukirudisha pale atakuwa anaendelea kuto kutuona eh? Hatuoni tena eh?
Rudisheni na mkaombe msamaha.
Bana mimi siendi bana.
Bana, mimi mwenyewe siendi.
Na kama mkileta ubishi nageuza kuwa kuku sasa hivi.
We tunaenda.
Mimi naenda. Njenje ndio umesema hutaki?
Wewe ndo utaki na vindevu zako hivi.
Njenje. Ah, Njenje kama umegoma basi wewe baki.
We naenda mama bye. Tunaenda.
Rose, ni muda mrefu sasa tunamsubiri baba. Naona kama vipi basi mimi niondoke.
Uondoke? Kwa nini uondoke? Yaani uondoke alafu niache mimi peke yangu hapa? Mimi peke yangu nitaweza kumpata baba?
Ndiyo, lakini tumemsubiri muda mrefu. Mimi unajua tumefika hapa saa ngapi na mpaka sasa. Mimi naondoka ila baadaye narudi.
Ni sawa, lakini usiondoke kaniacha mimi peke yangu. Ila mimi ninachoomba unisaidie, ungeenda kumwangalia baba huko vijiweni, kwa sababu nyinyi ni wanaume mnajua mnaposhinda. Na mimi kuna mahali nitaenda kumwangalia. Najua tu nitamkuta.
Basi sawa, tufanye hivyo mara moja ili kuokoa muda.
Haya, sawa.
Babu, nimeshampata Chenga na nimemficha mwanamfalme. Sala hawezi kumuona tena.
Usaole moyo Kanelia, umefanya jambo zuri sana, zuri sana.
Kwa majina naitwa Mwasi, wengi wenu mmenizoea kama Mwasi Kakoso. Jamani, nipo hapa mbele yenu kwa kuwaomba mnisapoti tunzo za Kigamboni Awards. Kama hauelewi mfumo ulivyo, unaingia Google, unaandika Kigamboni Awards. Hapo ukishaingia inakuelekeza sehemu ya kuchagua msanii wako pendwa unayempenda, utaandika Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso zitakuja category nyingi. Kula zinaanzia 10 kwa shilingi 1000 kwa bei ya Tanzania. Lakini ukiwa nje ya Tanzania utabonyeza namba 2 ambayo inakuletea kulipa kwa kadi. Jamani, nipigeni kura kwa wingi ili nipate kunyanyua tunzo. Na hapa mbele yangu ni wasanii wangu, watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Rosie aka Chef Kijiko. Jamani, tunawapenda, tunaombeni sapoti zenu, sapoti zenu, bila nyinyi sisi sio kitu. Jamani, tunawapenda sana, tunaomba mtusapoti, mumpigie kura Mwasi hivyo.
Kwa majina naitwa Juliet, ukipenda unaweza kuniita Bi Mzuri. Tunaomba mumpigie bosi wetu kula Mwasi Kakoso ili aweze kuchukua tuzo. Jamani, mtupigie kura, mtupigie kura. Tunawapenda sana.
Wapendwa wangu, kama kuna yoyote yule atakuwa haelewi namna ya kunipigia kura, namba yangu iko hapo chini kwa maelekezo zaidi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Najua na mashabiki wengi sana, sijui Kenya, Uganda, Marekani, wapi, sijui wapi wapi, najua ni nchi nyingi sana mnanifuatilia. Kwa hiyo naombeni support yenu ya kunipigia kura jamani, ili niweze kuwa mshindi. Bila nyinyi siwezi. Ingia Google, andika Kigamboni Awards, chagua msanii wako, utaandika pale Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso ndio zitakuja category tofauti tofauti.